Yusuf Kagoma nadhani anatajwa kuwa miongoni kati ya viungo wakabaji bora zaidi hivi sasa nchini. Na mimi nikimtazama namna ambavyo anakaba, ukiachilia mbali labda kujiweka kwenye hatari ya kupata kadi nyekundu na vitu vingine kama hivyo, namuona kama mchezaji ambaye labda ana uwezo huo mkubwa. Tofauti yake na aina ya viungo aliyoko kwenye klabu ya Young Africans tunaweza tukaupata mfano wake ama kopi yake ama aliye bora zaidi yake kwenye eneo hilo kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans.
Aina ya mchezo ambao anaocheza Yusuf Kagoma unatofautiana na viungo ambao wapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hasa katika position yake ya kiungo cha kuzuia ambacho kwa pale Dar es Salaam Young Africans ina maana yupo Musa Balakonte.
Okay.
Yusuf Kagoma ni bora sana kwenye swala la kufanya tackling, hasa zile hard tackles zile ambazo zinampotezea hali ya kujiamini mpinzani pale anapokuwa na mpira. Yaani anapokuja Yusuf Kagoma kuja kufanya tackling kwako kwa mara ya kwanza, wewe ukipata mpira kwa mara ya pili utafikiria mara mbili.
Utaki akukaribie.
Yaani utake ukaribie, ni either utoe pasi kwa haraka haraka ambayo sasa inaweza ikawa sio sahihi, ama ufanye dribbling ambayo itakuwa haina utulivu wa hali ya juu, kwa sababu tu unajua kuna mtu ambaye anapokuja nyuma anakuja kama ng'ombe aliyejeruhiwa, kwamba muda wote yupo kwenye vita.
Okay.
Sasa Musa Balakonte anaweza akawa anafanana kidogo na Kagoma katika ile eneo, lakini tackling zake haziwezi zikawa zina madhara makubwa kama ambazo Kagoma anavyokuwa zinaipa madhara mazuri timu. Yani kuna ile effect nzuri unachokifanya, kuna effect, yes.
Positive.
Kwa maana ambacho anakifanya Yusuf Kagoma kwa tackling anazozifanya yeye, manake zinawapa mwendelezo chanya Simba wa kuwa na umiliki mzuri wa mpira, lakini wakati huo huo kuwa imara katika ulinzi. Lakini kuna eneo lingine ambalo Yusuf Kagoma ana excel vizuri ni katika swala la kuendeleza mashambulizi ya timu yawe ni ya kasi kubwa. Kwa maana yake anapopata mpira anaweza akawa ipo slow katika maamuzi, lakini ana target yake ambayo anaiangalia ya kupenyeza pasi ambayo timu itaendelea kuwa na kasi zaidi. Ndio hicho ni kitu bora ambacho Yusuf Kagoma kinamtambulisha kwamba yeye ni kiungo bora wa namba 6 katika maeneo ya ulinzi, lakini pia hata katika kufanya distribution ya pasi ambazo zinaweza ikaifanya timu ikawa na kasi kubwa katika mashambulizi.
Tukiweka in general, Simba wana kiungo bora zaidi wa uzuiaji kuliko Young Africans kwa maana kwenye eneo hilo.
Sahihi. Sahihi.
Kwa Simba wamewapiga bao Yanga kwenye eneo hilo.
Yep. Kwa inabidi sasa kiungo wa Yanga ambaye ni Musa Balakonte atuoneshe ubora wake wa asilimia nyingi zaidi ya vile ambavyo alipokuwa anacheza katika kikosi cha Sfaxien hapo Tunisia, si ndio, kabla Yanga kuja kumsajili. Ingawa sasa kwa upande wa Yanga wao watakuwa wanamwangazia katika tunasema michuano ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo tutegemee kuona Musa Balakonte na yeye akipanda juu na tuna katika ile standard ya kiwango cha kiungo namba 6 anatokea kucheza ambao tulishamtazama Yusuf Kagoma katika soka la Tanzania hapa.